Na ndipo tukasema yastahili tusiwe tu tuwatembeleana ati kwa sababu ya mambo ya kirasmi. Ya kirasmi ipo, lakini leo mimi nataka kwenda kukula samaki kwake nyumbani, nione hiyo inaingia namna gani, na tupige story kama marafiki. Ndio tukikutana kirasmi mambo yanaenda smooth, hakuna mambo mingi, eh? Si ni namna hiyo? Au nyinyi mwaonaje wenzangu? Si hivyo ndivyo yastahili? Juzi tumechapana kule Cairo. Kila mtu na timu yake. Harambee Stars na Taifa Stars ndio wao huko. Nafikiri siku hiyo hakuna mtu alilala. Lakini hiyo ndio hali ya michezo jameni. Tulishindana. Safari hii Kenya ikagonga Taifa. Lakini jameni, hata nyinyi mlifaidika wakati mlicheza Senegali, nyinyi mlichapwa 2, sisi tulichapwa 3. Kwa hivyo ni tujikakamue sasa, turudi uwanjani sasa. Mashindano hatutaki tuwe tumeondolewa round 1. Wacha tuende finali. Mchezo mwingine tukienda kwa final ni Kenya na Tanzania. Ndio Tanzania ikishinda, Kenya imeshinda. Si ni namna hiyo? Kenya ikishinda, Tanzania imeshinda. Kwa sababu marafiki mambo yao yaenda hivyo. Kwa hivyo mimi nataka kumpongeza ndugu yangu Mheshimiwa Rais kwa kazi njema ambayo anaendelea kufanyia Watanzania. Uchumi tunaona waendelea kuboreka, tunaendelea kuona mambo kama airport hii ambayo amejenga hapa, na hii msione tu ni hivyo. Airport ikiwa biashara yafuata, kwa sababu wawekezaji wataona hii waseme basi hapo kuna airport, kuna maji, kuna stima, viwanda vitafuata, vijana wapate kazi, waweze kupelekea mama kanyama na samaki kidogo jioni. Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na ndipo tuwasema tupunguze siasa, tujipange kwa maendeleo. Kwa sababu siasa, sisi ni nchi demokrasia. Siasa wakati wake utafika. Na lakini sio kusema ya kwamba siasa ni tuanzane naye kutoka asubuhi